Vyema kabisa, Rajab Hassan, asante sana kwa taarifa hiyo. Kwingineko, tukirudi humu nchini, Rais Uhuru Kenyatta yuko eneo la Kisii kwa ziara ya kuwarai wapiga kura kumuunga mkono kwenye uchaguzi mkuu ujao Agosti baadaye mwaka huu. Rashid Ronald ana mengi zaidi.
Rais Uhuru Kenyatta alikuwa katika kaunti ya Nyamira kwenye siku ya kwanza ya ziara ya siku mbili katika eneo la Omogusii na katika kituo cha kibiashara cha Magwagwa ambapo alikagua barabara ya kati ya Chepilat hadi Chabera. Rais alirushia makali upinzani akisema kuwa licha ya wao kuwa serikalini kwa miaka mingi hawakutekeleza yale serikali ya Jubilee imetekeleza kwa kipindi kifupi.
Wale ambao wanakuja hapa kulia mbele yenu ya kwamba shida tabu. Raila ndio huyo, waziri wa kawi wa Moi miaka 5, waziri wa barabara wa Kibaki miaka 5. Yeah? Si ni kweli? Waziri mkuu kiongozi wa nusu mkate. Kweli ama sio kweli? Mimi sio kuchokoza na chokoza, nasema ukweli, si ndio? Haya, ongeza ya Kalonzo jameni.
Rais alisema kazi ya upinzani ni kupiga domo tu na kulaumu serikali ya Jubilee bila sababu.
Yao ukiweka pamoja zaidi ya 100. Kama kuna makosa imefanyika dunia hii, imefanywa na wale wa miaka 7 au wale wa miaka 100.
Upinzani ulipata kura nyingi katika eneo la Gusii kwenye uchaguzi mkuu uliopita, lakini sasa chama cha Jubilee kinawauliza wakazi wa hapa kubadilisha mtazamo wao. Itakumbukwa kuwa katika uchaguzi mkuu uliopita wakazi wengi wa kaunti ya Kisii walipigia upinzani kura.
Nyingine ameweza kutembea ili hususana kuweza kuona maendeleo na kutathmini masuala yanavyojiri. Kwa hivyo ni kila sababu ya kusema asante.
Rashid.